What a Wednesday night. My name is Governor Tony Omuga. Awamu ikiwa ni ya pili, na hii leo tunazamia swala la vijana na siasa. Vijana wamejitokeza katika awamu mbalimbali, sehemu mbalimbali, vitengo mbalimbali kuhusiana na siasa na uongozi. Makanaki, ukiangalia Mombasa, vijana wengi wanajitokeza kutoka sehemu mbalimbali, maeneo mbalimbali, na wanajitokeza, sijui wanajitokeza sababu ya lile swala la vuguvugu ama lile andamano ambalo lilikuwa June 25th 2024.
Naam. Naam. Sana.
Baada ya pale mwamko mpya wa vijana umekuwa kwa sana. Alright? Umekuwa kwa sana. Lakini nao pia tuko na vijana ambao pia wamekaa kwa sana katika siasa na uongozi, na pia wanatembea na viongozi mbalimbali hapa mjini Mombasa. Alright? Je, ni wakati wa vijana kuchukua uongozi ama mahali walipo wako sawa, wanaweza badilisha sehemu ambazo wanatoka na wakakuwa kwa msaada mkubwa kwa vijana mbalimbali katika kaunti ya Mombasa?
Naam, nadhani Tony, imekuwa ikisemwa na imekuwa kama hadithi ya kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Lakini nadhani imefika wakati ambako sasa vijana wamesema ya kwamba kama si sasa ni sasa hivi. Ile kesho sasa imefika. Lakini je, vijana wako tayari kuweza kutoa uongozi, kuweza kutoa nyadhifa mbalimbali? Nakumbuke kwamba kulikuwa na ile vuguvugu mwaka 2024, vijana ndio mchipuko sasa wa Gen Z walipoweza kujitokeza. Lakini wao vijana wenyewe walisema ya kwamba we are leaderless. Ukiwa leaderless, wakati mwingi kinachofuata, the next word ni kwamba you are rudderless. Because when you are leaderless, of course you are likely to become rudderless. And when you become rudderless, the next less ambayo itakuja ni useless. Unasikia? Sasa vijana wanajipata katika njia panda.
Njia panda.
Unasikia? Are they really ready to take over the leadership katika uongozi mbalimbali?
Naam.
Na ndio maana leo tumeweza kumshirikisha mmoja wale vijana ngangare katika kaunti ya Mombasa kuja kuweza kutueleza iwapo kweli huu ni wakati mwafaka wa vijana, hususan tunapoelekea mwaka 2027 wa uchaguzi mkuu.
Naam. Alright, ndani ya nyumba tunajiunga naye kijana Easter Bwagazani Oremo. Karibu sana.
Asante sana.
Mimi kwanza hata sikujua hayo ndo majina yako. Mimi najua tu Oremo. Haya mengine sikujua. Kwa msikilizaji ambaye anakusikiza kwa mara ya kwanza, Bwana Oremo ni nani?
Mimi kwa majina yangu kamili naitwa Easter Odoro Remo.
Aha.
Bwagazani ni nickname.
Oh, it's a nickname.
It's a nickname.
Aha, okay.
Mimi ni mtoto wa Ganjoni.
Naam.
Mimi nikiingia katika tuseme hii siasa, nilikuwa mwanzo nikifanya biashara ya kuuza maji. Nikapatana na ndugu yake Abdulswamad ambaye alikuwa kwenye Akasha. Akaniambia niingie katika ile siasa. Nikaanza siasa. Tulipomaliza kuuza maji tukakuwa tumejipanga sisi kama vijana wa Ganjoni, low level. Tulikuwa tukiuza maji at the same time tukifanya car wash ya mikono. Tukabatika, akatufaitia Akasha, akatupa mashini. Siasa zikaanza, siasa zikaanza. Lakini aim yetu sisi kama vijana wa Mombasa ni kuwa katika hii siasa lazima tuwe kitu kimoja na tujaribu kusaidiana kimawazo.
Okay.
Tulipoanza siasa tukafanya, tulipobatika tukashinda. Abdulswamad alipokuwa kwa mbunge, nikabatika kuwa youth leader kwa CDF, NGCDF Mvita for the first 5 years.
Mvita. All right. Okay.
Tulipomaliza tukaingia tena awamu ya pili, nikakuwa tena vile vile.
Naam.
Nikabatika, nikapigiwa kura, nikabatika kwa ule uongozi wangu na wananchi waliupenda ile kazi yangu, wakanichagua mara pili.
Naam.
Na mpaka hapa nilipo leo nitajivunia kwa sababu kuna ndugu zangu walipata mafunzo kwa ile skills mtaani.
Aha.
Kuna wengine walibatika wakasoma ma forklift, wengine wakasoma ma excavator. Yaani hivi mpaka leo nikisema kuna ndugu zangu wengine wamesafiri, wameenda Dubai, wengine walipata kazi KPA, wengine walipata kazi katika kampuni tofauti tofauti. Yaani naweza kujivunia mimi kama kijana katika ule uongozi.
Naam.
Kuna watu mpaka leo nikisema kuna ndugu zetu wanahitaji msaada, wako tayari kushikana na mimi ambaye ni vijana wenzangu.
Okay.
Kwa hivyo wewe ni youth leader ndani ya Mvita, umekulia ndani ya Mvita kutoka grassroots mpaka ukakuwa youth leader ndani ya constituency NGCDF pale, umesonga, umesaidia vijana wenzako, ukabadilisha mtazamo pale mtaani, ukaleta skills pale mtaani kupitia program ambayo ilikuwa wakati ule wa governor wa sasa alikuwa mbunge ndani ya Mvita wakati ule.
Mvita. Ndio. Ndio.
So umebadilisha vijana pale, wameweza kuona maisha mengine kivingine kupitia uongozi wako kama kijana.
Ngozi.
Leo hii ulipokaa hapa, je, unaona vijana ndani ya Mombasa hii, nchi hii, wanaenda njia iliyo sawa? Kwa sababu tukiangalia picha ambayo iko hapa nje ni kwamba picha ya goonism. There's a lot of goonism, na ni vibaya, it is sad that the young people today are being coerced to get into such kind of violence. Are we heading in the right direction as the youth of this country, or there is something that needs to be done? We get back to the right track.
Nasema kusema la kweli, in terms of goonism ndani ya Mombasa haijachacha kama Nairobi, kama kule kwingine.
Naam.
Wajua hapa kwetu ni ile tu labda mimi na ndugu yangu kama Tony tunakumbana ile kidogo. Lakini in terms of goonism haijashika sana Mombasa, kwa sababu twajuana, hatuwezi kukubali kuletwa mtu wa mbali na information inatufikia.
Naam. Okay.
Yaani haijashika ile goonism, ni ile tu kidogo mimi na utabishana kidogo, halafu tutamalizana.
Pressure group.
Yani pressure group iko ndio, lakini in terms of goonism sijaisikia.
Na hii pressure group huwa ni ya nani? Ni ya mwanasiasa ama ni pressure group yenyu kwa wenyewe, mmejileta wenyewe kwa wenyewe?
Pressure group si ya mwanasiasa, ni ya sisi kwa sisi, kwa sababu mimi namsifu mtu fulani, wewe wamsifu mtu fulani, ndio tunalumbana.
Ni ya nani? Kwa nini sasa? Okay.
Mimi sitaki wewe umpinge mtu wangu, na mimi sitaki huyu pia atakubali kumpinga mtu wake.
Okay.
Kwa hivyo si goonism, ni pressure ile kidogo kidogo, lakini sote ni wamoja.
All right.
Oremo, naona title yako ni representative wa Ganjoni. Je, hiki ni kitengo maalum ambacho kimebuniwa pale county na huwa majukumu yake ni nini? Ama hii representation ikisemekana kwamba wewe ni representative wa Ganjoni, huwa majukumu yako ni yepi? Na je, inatambuliwa katika county ya kwamba county inajua kwamba katika eneo fulani tuko na mwakilishi, majukumu yake ni nini? Na je, kuna tabaruk, ni mshahara ya kwamba ni njia moja ya His Excellence Governor ama County Assembly kuweza kubuni ajira ama ikoje?
Majukumu kweli, mimi ni representative na mimi ni mfanyikazi, department yangu ni serikali mtaani. Jukumu langu kamili ni kuhakikisha wananchi wamepata information za county government, wamewajibika ni katika, tuseme katika ile miradi ya Abdulswamad ameyafanya ama county government imefanya mashinani. Kitu cha kwanza nihakikishe drainage iko sawa, usafi umedumu, taa zimewaka
Sasa wewe ni kama macho tuseme ya gavana upande ule.
upande wa serikali mtaani.
Okay.
Nihakikishe taa ziko sawa, mashimo yako kamili, maji inatembea, yani usawa wananchi wapate katika mashinani.
Zile huduma.
Information pia iwafikie in terms of bursaries, wajue gavana amefanya nini katika mitaa ama katika Mombasa nzima.
Okay.
Ni jukumu langu mimi kama kijana ama mfanyikazi wa kaunti ambaye niko serikali mtaani.
Okay.
Then nyinyi ma representative yaonekana mko na ukaribu sana na His Excellence Governor Abdulswamad Sharif Nassir, kwa sababu nyinyi ndio kama watu wake pale chini kabisa kwa ground. Unamwambia kwamba barabara fulani, Your Excellency, hakuna mataa, ama katika maeneo fulani kuna drainage. Ni kweli hiyo?
Ndio, kuna departments tofauti. Kuna department environment, transport and infrastructure. Kila kisa
So who do you report to nyinyi kama ma representative?
mimi na report kwa admin.
Okay. Ward admin ambaye ni nani?
Irene.
Irene. Okay, sasa naipata ile picha.
Mimi sasa umeileta vizuri kuwa ni watu ama foot soldiers, if I can use that word, wa the governor.
Yes.
Okay? Pale chini kabisa.
Ndio.
And many times we see you guys mnapatanga opportunity ya kukutana naye, mnaongea, mnazungumza 1 2 3, ward admin pale. Wewe kama kijana, do you take the challenges of the youth that are facing down there pale Ganjoni kwa ward admin, kwa governor, kwamba boss, vijana pale mtaani wako 1 2 3, tunawasaidiaje? Have you taken that opportunity?
Nimechukua sana. Ukiangalia katika hizo challenges za youths nyingi, Youths wanataka skills, ambaye skills zinaletwa na zile kazi za mkono.
Naam.
Mmoja ni mambo na driving, mwingine anataka kusoma mambo na ubaharia, blue economy. Sawa, kuna vitengo na kuna watu tunawajua ambao tunajua kama ni in terms of blue economy kuna usaidizi tushafundishwa ni katika ile department kuwa una communicate na mtu fulani fulani.
Okay. Aha.
Kuna wengine tayari washaanza, wamefika nusu, wanataka kumaliza.
Okay.
Tunajaribu, tunawasaidia.
Okay.
Na department ya education, waziri wetu Mbwarari anawasaidia sana.
All right.
Blue economy pia iko, kuna vitengo, kuna miradi pia wanapatiwa.
Okay.
Kama mimi najivunia mitaa yangu ya Ganjoni, kuna wale vijana walikuwa kwa maskani, wako na tuktuk ambao wanajiita Liwatoni Waste Management, wako na tuktuk mbili, wako na mkokoteni.
Okay.
Hao ndo wanaangalia mazingira pale mtaani.
All right.
Na imetoka county government.
Okay.
Walikwenda wakaapply, wakafundishwa, wakapatiwa mentorship, wakajaza zile karatasi, wakapata.
Naam.
Leo ni watu ambao wanaweza kuangalia familia zao.
Okay. Hapo hapo tu tukisalia masuala ya vijana kabla tusonge sana. Kuna swala ambalo lilipitishwa juzi mpaka board tukaona imeapishwa juzi, the Youth Revolving Fund. Isn't it? Ili swala umelisukuma vipi pale chini katika ward level, pale chini mitaani kabisa, mavijana waanze kuenda katika hii project, umelisukuma vipi?
Revolving fund. Mpaka sasa tumelisukuma kivipi? Unajua kuna sheria tofauti tofauti.
Naam.
Zile certificates za zamani hazihitajiki sahihi.
Kwa nini?
Wamekuja na system mpya ambayo la zamani ilikuwa tu ni normal. Hii ya sasa inaingia katika e-citizen. Sasa tumejaribu tukachukua wale vijana wote kwa pamoja, kila mtu akaleta karatasi yao, tukatafuta mtu pale huduma akawasaidia.
Okay.
Hivi tai tumejipanga, wako na karatasi na sheria zote wanazo, wanangojea tu ile karatasi ikitolewa apply.
Okay. All right.
Oremo, kama representative wa Ganjoni inaonekana uko na ukaribu sana kama ilivyosema awali na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir. Iwapo ni wa kumzungumzia Abdulswamad Sharif Nassir, ni kiongozi wa aina gani, bila kuongeza chumvi ama kuongeza sukari ama kuongeza maji zaidi? Kwa sababu kuna lalama, nasema ni lalama ya kwamba kumfikia gavana ni ngumu sana. Ni rahisi kumfikia His Excellency Daktari William Samoei Ruto Nairobi kwa kiurahisi kuliko kumfikia gavana wa kaunti ya Mombasa. Sijui ni lalama. Wewe kama representative unaonekana uko na ukaribu sana Abdulswamad, kwa dakika chache unaweza kumzungumzia ni kiongozi aina gani? Is he accessible?
Kusema la kweli, gavana yapatikana. Ukimpigia simu akipata miss call anaregesha.
Una uhakika, Oremo?
Uliza watu kama kuna mtu apinga aseme. Na ukimfikia karibu, vile watu wanavyosema lalama kumfikia ni ngumu, hiyo mimi napinga. Ikiwa yuko katika shughuli ukimfikia, usaidizi utapata. Lazima atakuwa kuna mtu karibu, atamwambia, atampa maagizo kuwa msaidie huyu, atasaidika. Na ni wengi wanasaidika, ni tu ni vile tuseme ni watu wajua, kuna ule mtu hakubarikiwa kusema, siku zote yuko na wivu. Unajua kama umesaidiwa kubali umesaidiwa. Si ati mwisho mwisho watu wamepiga kelele ndio muona aibu umetajwa ama evidence yako imetajwa ndio unasema kweli ilisaidika. Lakini kama ni kusaidika, watu wanasaidika. Ni vile tu kuna wale wana wivu.
Okay. Ni watu wenye wivu na His Excellency Governor, lakini gavana is accessible, anasaidia watu.
Lakini kama ni kusaidika, naweza kupa mtihani wewe kama manaki.
Naam.
Naweza kuambia tufanye siku moja uende tu kati raundi katika kama tuseme kama ni Makadara ama access ya watu wote. Kaa tuna mtu sema ati mimi ukasema mimi nitamsifu. Jaribu tu siku moja nenda Makadara alafu usikie watu wanapata usaidizi, watu wanapata kama ni mtoto wa kuanzia miezi kadhaa mpaka miaka 5 anapata access free. Watoto wa shule walikuwa watakana walipe 22,000, gavana amejitolea amewalipia 12,000. Sasa mzazi anabaki na kama tuseme 10,000. Atapata basi labda kwa machele ya shilingi 6,000, alafu anaongeza. Lakini amejaribu kufanya elimu iwe bora, matibabu iwe bora. Ni vile tu ndugu zetu hawataki
Ku appreciate.
si ku appreciate, kufuata yale maagizo. Kazi ni rahisi, kuwa na kitu fulani upate usaidizi fulani.
Okay.
Okay.
Msikilizaji, ndani ya studio tuko na mgeni. Kaunti ya Mombasa iko na wawakilishi katika sehemu mbalimbali, lakini leo tuko na representative wa eneo la Ganjoni. Huyu ni mtu ambaye yuko karibu sana na His Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, na hawa ndio kama macho kwa ground kuweza kuhakikisha kwamba zile huduma za kaunti kuweza kutoa watu taka kwenye masikio, Kama husikii basi pia macho huoni. Maanake Mwenyezi Mungu hawezi kunyima macho na pia akakunyima masikio. Sasa iwapo vyote umekosa, hawa kina Oremo sasa ndio majembe ya kazi ya kaunti. Anakwambia brother, His Excellency anasema ya kwamba kesho analeta huduma hapa, watu watapata vitambulisho hapa. Msikilizaji, huyu mgeni si wa Swahilipot FM ama si wa Beyond, ni wako wewe. Una swali gani kwa huyu mwakilishi wa Ganjoni? Anatoka pale county, anaitwa Oremo. Una swali gani? Anasema ya kwamba kumaccess His Excellency ni dhana tu. Unajua hawakosi kusema, sijui kuna ukweli, sijui ni dhana. Wewe msikilizaji, labda pengine unaunga mkono ama unapinga, lakini yuko ndani ya studio 0732917917. Tuko live.
Oremo anasema ni serikali ya mtaani. Serikali pale chini kabisa.
Mtaani.
Oremo, kwa muda ambao umekuwa kama representative pale chini, umesema una report to the ward admin. The ward admin reports to the MCA. Yeah, reports to
No, the ward admin reports to sub-county.
or to the sub county,
The sub-county reports to the director.
to the director.
The director reports to the chief officer.
Okay, good. Nice structure. Pale pale tuko na MCA. Na ukiangalia katika bunge la kaunti la Mombasa, most of the elected MCAs, including the nominated, are young people. Mavijana wako pale. Unaweza zungumzia vipi utendakazi yao viongozi pale
Utendakazi wa viongozi
ambao wako ndani ya bunge pale, the MCAs ambao ni vijana?
vijana, mi I really appreciate kwa sababu tukisema la ukweli, swala ilipokuja hii mambo na fund hawakutusahau, walitukumbuka na wakaipitisha.
Okay.
Wanapenda maendeleo. Katika wale vijana walichangia na tunafurahi. Yani very soon hii August ikisha, vijana watafurahia kwa sababu walipitisha ule mswada. Hao ndio walikuwa watu wa kwanza kuichangia. Kama ni upande wa viongozi wa vijana walemavu na wale wengine, sisi tunawashukuru.
Okay.
Wametukumbuka. Gavana alipokuja na ule mswada waliunga mkono, hawakuleta tetesi.
Alright. Msikilizaji, nataka nisome jumbe ambazo zinaingia hapa. Vile vile line ya simu iko wazi 0732 917 917. Fursa ni yako kuuliza maswali ambayo uko nayo. Oremo yuko hapa atakusaidia kujibu, manake anaelewa maswala nje ndani katika kaunti hii ya Mombasa, yeye akiwa ndani ya serikali mtaani pale, akiwa kama representative wa Ganjoni pale ndani. Nataka niangalie jumbe ambayo iliweza kufika hapa. Ako hapi huyu? Alright. Aya, anaingia hapa anasema, assalamu alaikum Swahilipot FM, nawapata live kutoka maeneo ya Majengo. Mimi naitwa Muhammad. Nataka niulize swali kwa huyo mgeni hapo studio. Je, yeye is he a gun for hire ama is he really a representative at Ganjoni? Haya, amesema kwamba yeye ni representative wa Ganjoni. I don't know if he's a gun for hire. Atakuwa na
Sema kwamba wewe ni bastole ya kukodishwa. Yaani leo Oremo ukimtaka kama kiupepo hivi. Chakusi wewe.
Haya, sikia hii. This is Mike from Bombolulu. I can confirm today that there is no open door policy in accessing the governor. So that guy should stop lying to us. Haya, anaingia hapa. Huyu anasema mimi naitwa Ucheng na kupata kutoka maeneo ya Magongo. Anasema nawapata live. Ningependa kujua huyo kijana, je, akitoka katika awamu ya representation, je, mpango wake ni kwenda kama MCA? Manake wengi hiyo ndiyo njia wanayoitumia. Haya, Oremo, utakuwa unatuangalia hayo maswali. 0732 917 917. Oremo.
Na Oremo, ukichanganya na swali la Tony, najua kwamba wewe binafsi pia umekuwa katika mstari wa mbele sana kujaribu ku empower the community. What ni mikakati gani ambayo unapokuwa kule mitaani watu wanakufeel ya kwamba kwa hapa na hapa we rely on Oremo will stand. Kwa hili Oremo anasimama na umtaa. Kile kitu ambacho unaweza kukisema japo huduma moja unapokuwa kule mitaani.